Penalty, excellent. Swali lako lilikuwa la mtego. Unaonaje kiwango, sio? Nimeshalisahau, lakini kwamba performance nzuri ambayo ina deserve, inastahili kulingana na wachezaji walionao, benchi la ufundi la kocha Fadlu Davids leo wakapata tena ushindi. Lakini pamoja na mambo mazuri yote, kuna maeneo ambayo wanapaswa kufanyia kazi. Leo hii mpaka mechi inakamilika, Simba umiliki wa mpira overall ulikuwa asilimia 59 kwa 41. Mashuti wamepiga 19, 6 on target, wamefunga mabao matatu. Mbeya City mechi nzima wamepiga mashuti 4, shuti moja on target dakika 22, lile la Mudathir ambalo pana kitu pale cha kujifunza. Chamou Karaboue na Abdulrazak Hamza, kwa sababu ni pair ambayo haijacheza mechi nyingi, wote tunajua. Walicheza vizuri vizuri sana dhidi ya Al Masry. Leo hii walikuwa tested kwa sababu timu inayomiliki zaidi mpira, matarajio muda mwingi inakuwa karibu na mstari wakati wa uwanja. Wao walikuwa sehemu sahihi kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza, ndio mtego ulikuwa kocha Malale 50, imepigwa ndefu katika kutumana sasa, nani atangulie alafu nani amalizie, kwa sababu kuna principles za kuzuia, si ndio? Kuna ambayo mtu anaenda anapiga pressure, kuna delay, kuna cover. Sasa Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue watakuwa wamejifunza kitu kitawasaidia katika mechi zijazo, ikiwemo dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu walijichanganya, matokeo yake ilipigwa chenga, imewapiga kama wachezaji wote wawili, alafu akafunga bao zuri na mguu wa kushoto Mudathir. Ndio mechi nzima hiyo, shuti moja la kulenga lango, lakini wao mashuti 19, lakini wameshinda mabao matatu. Excellent. Unaweza ukawabana Simba na nafasi walizotengeneza hawakuzitumia kwa usahihi. Kwa sababu gani? Nakutajia tu mfano. Baada ya kipindi cha pili kuanza, dakika 48, Leonel Ateba Mbida alipata nafasi, yeye na kipa Hashim Musa kakosa. Dakika ya 53 akuwa yeye alikuwa ni Awesu Awesu, yeye na goli. Kama ule mpira unaokumbuka ulikuwa buu wa juu, ule ulikuwa kwa kiwango na uwezo wa Awesu Awesu, hamna asiyejua, fundi sana pale, ingetulia tu ni kamba. Dakika 59 Leonel Ateba Mbida kamfinya David Mwasa namba 15 na Hore. Yeye na kipa sasa shamfinya mtu, yeye na kipa ndani ya 6 yards kama sikosei. Katoa kapiga shuti mtoto, ilikuwa ni kama back pass ambalo Hashim Musa kauokota. Unakumbuka vizuri ile tukio? Dakika 59. Dakika ya 70 Leonel Ateba Mbida. Mungu anisamee na wala sinielewe vibaya. Yeye nataja kama mfano wa Simba. Yeye kama mfano, sio kama namshambulia. Tumeelewana vizuri kwa sababu mshambuliaji au mchezaji kupata nafasi utake kufunga, huo pale ni uwezo. Wewe hapo unaitwa Mr. Sostenes. Wewe unaweza kumaliza dakika 90 usipate hata nafasi ya kumkabili kipa. Ateba Mbida ni fundi, anajua pa kusimama. Mpira kuweka wavuni inabidi aongeze ubora huu, kwa sababu dakika 70 alipata tena nafasi kakosa, dakika 72 kapata tena nafasi kakosa, Edwin Charles Balua kapata tena nafasi kakosa. Yani ushindi mnono 3-1 katika football, nataka afunge mangapi? Lakini kwa namna walivyocheza wangeweza kufunga mabao mengi zaidi, na hii kina reflect kina akisi hata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mechi 22, si ndio? Dakika 1980 wapiga mashuti 246, 138 on target, wana goli ngapi? 52. Idadi nzuri ya mabao, lakini wanatengeneza nafasi nyingi kwenye kombe la shirikisho. Mpaka baada ya mechi dhidi ya Al Masry, Simba ni miongoni mwa timu zimefika sana kwa wapinzani, zimefanya majaribio. Simba wamepiga mashuti 138, halafu ya kulenga lango mashuti 39, mabao 10. 10 ukiweka kuna kitu kinaitwa goal conversion rate kama kipimo cha namna mnavyojitendea haki. Mkifika kwenye final third, eneo la mwisho, mnalitumiaje? Unachukuaje hapo? Kwa watu ambao hesabu zimewakimbia kidogo, tawakumbusha ni asilimia hizi arithmetics, ni wanasema elementary, ni hesabu rahisi, darasa la tatu. Chukua 10 mabao alofunga, chini weka mashuti alopiga, nimekwambia mangapi? 138, zidisha kwa 100 utapata goal conversion rate ya 7%. Yaani kwa hiyo wakipiga mashuti 100 wanafunga goli 7. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapa sasa unamwonea huruma Mwalimu Fadlu Davids, unaonea huruma benchi la ufundi kwamba makocha siku zote kazi yao ni kuwezesha timu iwe kwa low block, yani wanazuia kutoka chini washambulie kwa kushtukiza, iwe possession style of play, wao wanamiliki zaidi Barcelona style au Manchester City ya Guardiola, wafike eneo la mwisho wa kuadhibu. Kocha ukiona mchezaji timu inafika mpaka eneo la mwisho kufanya majaribio, hapa kocha kazi yake inakuwa imeishia pale mwisho. Yule wa mwisho mchezaji sasa binafsi, individual. Tusikariri kwamba ni washambuliaji. Modern football wa kufunga sio lazima awe mshambuliaji wa kati, awe kiungo, awe beki, yeyote whoever akiwa pale pale tunamtegemea yeye sasa, kama taifa, kama klabu, kama kikundi cha chochote kile chenye timu kwenye bonanza, aweke mpira wavuni. Hapa kocha anatulia, maskini ya Mungu, shughuli yake imeisha kwa sababu washafika eneo la mwisho. Simba best katika kufika eneo la mwisho hapa tunapozungumza, mashuti 138 Stellenbosch.
Mbwaduke, hapo hapo umegusia kidogo kuhusiana na Leonel Ateba. Ni Kama hadeliver kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani. Mwanzo alianza vizuri, lakini sasa hivi kuna namna kama kidogo ule uwezo wake wa kuscore umeshuka. Kiufundi inawezekana anakuwa anapitia nini?
This is football. Kufunga, kutofunga ni sehemu ambayo yatabidi abane kwa sababu iko namba 9, lakini bahati nzuri ni kwamba washambuliaji huwa wana majukumu mengi uwanjani kuliko kuweka mpira wavuni. Ateba anachopenda kwanza, anapenda migongano. Anaweza kuwatoa kwenye mstari mabeki wawili wakati wa timu pinzani, halafu akaja Joshua Budo Mutale, akaja Jean Ahoua, akaja Kibu Dennis Prosper, akaja Elie Mpanzu Kibisawala, akaja Fabrice Luamba Ngoma, Deborah Fernandez Mavambo, akatumia nafasi wakati Leonel Ateba Mbida namba 13 mgongoni, sio? Amewachukua mabeki watatu, amini mabeki wakati wawili. Hilo ni jukumu, lakini ni secondary. Primary jukumu ni kuweka mpira wavuni. Bahati mbaya makocha waangalie kile unachoangalia wewe. Wewe unaangalia mabao. Leo unasema Mbida mabao 8, 4 ya penalty, penalty moja kakosa, si ndio? Lakini mwalimu pengine angalie hilo tu, anaangalia na mchango mwingine ambao unasababisha timu inapata fursa kuweka mpira wavuni. Nadhani hapa nimejibu vizuri. Swali lingine Mike?
Swali la mwisho.
Yes.
Kwa namna ambavyo Mbeya City amecheza leo dhidi ya Simba, yupo kwenye sehemu nzuri championship upande wa ligi kuu.
Yeah. Ndio, nafasi ya pili.
City uwezo ambao umeonyesha leo, yawezekana yuko tayari kuja kupambana msimu unaokuja kwenye NBC Premier.
Acha ukorofi, kwani shapanda. Ila ana nafasi nzuri ya kupanda.
Yuko sehemu nzuri, yuko sehemu nzuri.
Yes, wanaweza kwa sababu kumbuka wamecheza na Simba ambayo ni timu ya 4 kwa ubora barani Afrika tunapozungumza, wana alama 43. Yaani Simba kwa ubora barani Afrika, klabu za mpira wa miguu zote unazojua wewe, kwa sababu custodian wa mpira wa miguu ni nani? CAF. Kwa taratibu za CAF kuangalia performance ya misimu mitano iliyopita, ya kwanza Al Ahly, si ndio tunajua vizuri, point 78. Ya pili Mamelodi Sundowns wana pointi 57. Ya tatu Esperance de Tunis ina pointi 57, lakini taratibu za CAF pointi zikilingana, yule ali score aliyepata pointi hivi karibuni zaidi ndo anakuwa juu kuliko mwingine. Mamelodi ndo alomtoa Esperance de Tunis. Kwa hiyo ukitoa hizo timu inayofuatia Simba, Mbeya City, Wagonga Nyundo wako championship, sawa, wanafanya vizuri, wako nyuma ya Mtibwa Sugar, mwenendo mzuri, si ndio? Wamefunga mabao 56, sio? Mabao 56 maana yake wanafunga bao kila baada ya dakika 45 na sekunde 48. Sawa. Lakini wakutana na Simba, of course Mbeya City na wachezaji ambao wana uzoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na ndio maana kuna wengine walipocheza na Mbeya City iliwapalia kwa sababu wale jamaa kikosi kimeanza leo zaidi ya 50% ni wazoefu kwenye ligi kuu. Tunamjua Peter Mwalyanzi, tunamjua Daniel Lukandamina. Na kutajia tu mfano, tunamjua Mwasa yule nahodha namba 15 mgongoni. Wako wengi tu ambao wana experience na ligi kuu. Lakini wakutana na Simba ambayo iko kwenye kiwango bora. Kwa hiyo walichofungwa, mpango kazi wa Mwalimu Malale 50 ulikwenda vizuri, lakini sasa wanacheza na Simba ambayo huwa it keep asking katika dakika 90, wanamiliki mpira wako, wanapiga wanapiga. Matokeo yake kwa uchezaji ule ikitokea wamepanda ligi kuu Tanzania bara, tutegemee ushindani wa kutosha. Mbeya City wako kufungwa 3-1. Al Masry kafungwa kwa penalty, lakini mpira alimilikiwa sana. Lakini kuna timu inaitwa CS Constantine. Na kutajia tu mfano ukuuliza, CS Constantine ni wana nusu finali kombe la shirikisho. Hamna timu imenyanyasika uwanjani kama Constantine. Simba tangu 2018 19 mpaka msimu hakuna mechi ambayo walicheza kwa Mkapa wakapiga pasi nyingi kama dhidi ya CS Constantine, pasi 638 hapo wakapiga goli 2. Mbeya City naona walitoa walionyesha kiwango kizuri, isipokuwa nao wakafanyia kazi. Ukicheza kwa low block unazuia kutokea chini, maana yake ikiwa unashambulia basi zile mara chache asiende mmoja. Ukiwa mmoja utabahatisha sana, kama ile alofunga Mudathir dakika 22. Uwezo ukawa Simba kila mara uwe mmoja eti alafu ufunge. Ile moja imetokea, ilitakiwa wakienda basi wakomiti watu wa kutosha wakati wanashambulia ili waambulie chochote. Kwa hiyo mpango kazi huo sio mbaya sana. Kwa hiyo swali lako lilikuwa Mbeya City, naona kama wako tayari kwa ajili ya ligi kuu. Ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika ina point 77.5, tumezidiwa pointi 5 tu na ligi kuu ya Tunisia ambao tunawafukuza. Simba wakiingia fainali, sisi tunakuwa ligi bora namba 5 barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF, kwa sababu Tunisia hawana mwakilishi sasa hivi. Sio? Satisfaction walishabutuliwa na Simba kwenye makundi. Esperance walishatolewa na Mamelodi. Mpinzani wetu kwenye viwango vya ubora ni Tunisia ambao wanashika nafasi ya 5 na pointi 82.5. Sisi tuna 77.5. Simba wakitokea wakawatoa Stellenbosch tunakuwa na 82.5 kama Tunisia. Utaratibu wa CAF mkilingana point nimetoka kueleza. Aliyepata karibuni anakuwa juu. Kwa ligi yetu itapanda, itakuwa namba 5 kwa ubora. Kwa hiyo Mbeya City wakipanda wajipange, wanakuja katika ligi ambayo ni katili, haina huruma. Ukikaa vizuri watu wanakushona 5 4, lakini wewe ukijipanga vizuri unashinda.
Kulikuwa na swali moja tu la mwisho.
Ndio.
Fadlu Davids ameonekana amefanya rotation kubwa sana la wachezaji.
Yeah.
Unafikiri hofu ilikuwa ni nini hasa kutokuwaweka first 11 kwenye kikosi hiki cha leo?
Hakuna hofu. Kuna mambo kama matatu. Moja wapo unaweza ukasema hofu ikajenga hoja vile vile. Lakini la pili, rotation ni kawaida. Kwa nini hivi klabu inasajili wachezaji 30 wa senior? Maki bado hapo hujaongeza na wale wanaoruhusiwa kuwachomekea wa youth. Ni kwa sababu timu ambazo zinashiriki michuano mingi kama Simba wapate nafasi, hawa nao ni binadamu, umeshaona? Lakini la pili, competitiveness, ushindani. Kama mchezaji huyo huyo kwenye shirikisho CAF yeye anaanza. Kwenye ligi kuu Tanzania bara yeye anaanza. Kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB yeye anaanza. Unajua kitakachotokea? Ata relax kwamba sina mshindani. Lakini yule aliyekuwa nje unamdiscourage, unataka nini? Mpe nafasi akuonyeshe. Kwa hiyo majibu yako wazi, yako mengi kuhusiana kwa nini amefanya rotation. Lakini Simba kama zilivyo timu kubwa nyingi, hakuna nafasi ambayo anasajiliwa mchezaji weak. Wote wana ubora, ila bahati mbaya kwenye kupanga kikosi kwenye mpira wa miguu huwa wanaanza wachezaji 11, wakikupa matokeo mara nyingi wanacheza wao. Haimaanishi kwa mfano Duchu hana uwezo kwa nani? Kwa Shomari Kapombe. Lakini mashine Shomari Kapombe akipewa, unaona mziki wake kwenye ligi kuu. Ni miongoni mwa wachezaji waliocheza muda mrefu. Ni beki mbili, sio? Lakini ndo hirizi ya mashambulizi ya Simba kwenye ligi kuu. Nakupa mfano. Kashafunga magoli 3. Katoa assist 3 baada ya kupiga mashuti 8, 5 on target, kasababisha penalty 4. Jumla kachangia magoli mangapi? 10. Au hujanisikia vizuri? Ni beki huyu. Sasa unafanyaje sasa? Inabidi umpange. Lakini baadhi ya mechi ambazo mwingine anapata nafasi unamwanzisha kwenye kikosi bora cha CAF. Kapombe yuko namba 2, performance ya 81%, ana 8.1. Simba imetoa wachezaji 7, Kapombe yupo. Fadlu Davids, wewe unafanyaje kama kwenye kikosi bora cha Afrika cha CAF kwenye raundi ya yani ule wanaita mkondo wa pili wa round wa kufuzu kwa nusu finali? Nimeweka vizuri, sijui ni mechi za robo finali. Kuna ile ya kwanza, ya pili, hii ya pili. Wachezaji bora 11, 7 baadhi ya vyanzo vinawatoa Simba. Kapombe yupo, wewe ndo kocha. Kama kwenye CAF yeye ndo anapata namba. Wewe unafanyaje kama mzima Kapombe? Baba Esther.
Lazima mmoja.
Hey, kwa hiyo ile ni rotation, ni kupeana nafasi, lakini pia binadamu kuwapa nafasi nao wapumzike, lakini pia kuongeza ushindani kwamba bwana ukizingua kuna mtu hapa. Mfano tu tunatoa. Chamou Karaboue, ulimuona mechi dhidi ya Almasi? Yeye ni miongoni mwa wachezaji bora sasa katika raundi hii ya CAF. Ameperform kwa 7.4%, katikati yupo na Adem Alilet wa USM Alger. Kwa hiyo Shemalon Fondo yuko nje anaona nikipona ni kazi, kwa sababu yule mwamba yule anaweza akachukua namba jumla. Ni ushindani ambao mwisho wa siku unaleta matunda chanya kwa timu. Nadhani nimejibu swali lako. Sana.
Mbwaduke,
Kazi ya mwalimu Fadlu Davids. Kwa mechi ya leo acha nikujibu kwa mechi ya leo. Mechi ya leo amejizingua yenyewe kipindi cha pili, ambalo tatizo ambalo nimetoka kulizungumza kama ulikuwepo mwanzo. Yaani kipindi cha pili Simba wamefika sana nafasi 1v1. Si nimezitaja jamani hapo au ulikuwa huko hauko? Nikakutajia mfano wa Ateba. Nikirudia tena nitakuwa kama namshambulia. Nimtaja mfano, lakini Awesu alipata nafasi mbili, kapaisha na ana uwezo mkubwa sana. Lakini Edwin Charles Balua naye alipata nafasi. Ateba nimekutajia na dakika 48, dakika 59 kamfinya Mwasa, yeye na kipa akawa kama kampasia kipa, ilikuwa afunge kwa sababu uwezo huo anao. Ateba anafunga magoli magumu. Si umeona lile la kichwa alilofunga. Lakini dakika ya 70 Ateba, dakika ya 72 Ateba yeye na kipa. Kwa hiyo sio kwamba kama timu haifiki, inafika. Kufunga ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja. Nikatoa mpaka na staff. Wewe bwana umechelewa bwana.
Dakika 45 zote zile zimemalizika kupata goli na nafasi zinapatikana
Michuano hii ya mtoano. Sawa. Hata kwa penalty unasonga mbele. Wameshinda 3-1. Iseme yatosha kwa malengo ya mechi, lakini sio kwamba walipania washinde 3-1. Wangeenda kushinda hata 6 kwa sababu nafasi walitengeneza.
kwa ile sasa ya kimataifa.
Kimataifa kuna tatizo ambalo kwenye kumalizia tumezungumza wafanyie kazi, kwa sababu ushahidi upo. Wamepiga mashuti 138, 39 on target, wana goli 10, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni 7%. Stellenbosch wanaenda kucheza nao hawa jamaa kama ni ngumi wanaita makotakota, ukipiga na kupiga, wanakuja wanakuja. Sababu gani? Wao mpaka dakika hiyo washapiga mashuti 95. Katika mashuti 95, 32 imelenga lango, wamefunga goli 7. Nao uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao gonjwa lile lile kama Simba, kwa sababu ni 7%. Ila wamepigiwa, sio wamepiga mashuti 95, wamepigiwa mashuti 93, yaliyolenga lango 33, wameruhusu mabao 10. 10 haya asiyefahamu vizuri anaweza kusema hawa jamaa wanafungika. Wewe usijichanganye. Hawa mabao 10 yana mislead kwa sababu mabao 8 wamefungwa na timu moja inaitwa RS Berkane.
Mechi ya kwanza walicheza Morocco wakapigwa 5-0, ya pili waliorudiana kule Afrika Kusini wakapigwa 3-1. Kwa hiyo mechi nyingine zote wameruhusu mabao mawili tu. Kwa mfano hapo hujaniuliza, lakini kama unataka kuifunga Stellenbosch rahisi,
Kwani haina utofauti mkubwa sana na Simba?
tofauti uko mkubwa sana. Simba namba 4 kwa ubora barani Afrika na pointi 43, Stellenbosch namba 22 kwa ubora barani Afrika na pointi 15. Stellenbosch kwenye kundi lao wamaliza wa pili na pointi 9, Simba imaliza inaongoza na pointi 13.
Kama ni kwenye ligi utailinganisha na timu gani?
Stellenbosch wamefunga goli 6, wameruhusu 10. Simba wamefunga 8, wameruhusu 4. Simba wamefuzu kwa penalti, wao wamemkanda bingwa mtetezi anaitwa Zamalek kwao bao 1-0. Bao limefungwa na Sihle Nduli. Labda weka swali lako vizuri. Kwa maana ile imeanzishwa mwaka 2016 mwezi wa 8, Simba imeanzishwa mwaka 1936. Simba kikongwe babu kizee, wawa Stellenbosch ni Generation Z kwa sababu wamezaliwa 2016. Hii ndo mara ya kwanza kushiriki kimataifa, ila wachezaji walio nao, mipango kazi iliyopo, wako vizuri. Na kwa wachezaji moja moja hawana wachezaji bora kuliko Simba, naweza kusema hivyo kwa ujumla, lakini wanajivunia kuna kocha anaitwa Steve Barker. Steve Barker yeye ndo mtaji wao, ana mbinu nyingi sana, cheza yake anafurahi sana wewe ukienjoy possession, uwe na mpira alafu yeye awe anafanya kama Mbeya City, si ushanielewa? Lakini afanye kwa dakika 90. Na anafanya hivyo kwa sababu gani? Sijui kama najibu swali lako. Na ndo kisa Zamalek wakapigwa ni kwamba yeye anawaacheni mmiliki mpira, mkimiliki mpira kusudi, wakati huo anakuwa very compact, anabana sana huko nyuma, mabeki wake akina Kazi Godfrey namba 2, namba 3 Fawaaz Basadien, katikati kuna Thabo Molaisena, katikati kuna Ishmael Olivier Toure, wako kati pale. Mkija wao wanahakikisha mnamiliki, lakini hamleti madhara kwao. Lengo mchoke, mnachoka kiakili na kimwili, kwa sababu inakatisha tamaa. Unapomiliki zaidi mpira, unafika eneo la mwisho, upate nafasi ya kufunga. Kama binadamu mtaathirika kisaikolojia. Ikifika dakika 45 anaanza kufanya substitution, mabadiliko. Dakika 45 mpaka 60 akileta nguvu mpya. Nyinyi wakati huo mshaanza kuvurugwa kisaikolojia, kwa sababu mnafika hamfungi. Yaani kama vile unapigana na mtu, unampiga ngumi, hali anakuangalia. Unapiga ngumi nyingi, unafanyaje? Kuna utakuwa umetoka nje ya mstari. Sasa Steve Barker ana miaka 57, mzaliwa ni South Africa, lakini alizaliwa Maseru, Lesotho. Yeye akishafanya hivi kwenye dakika hiyo ya 45 60, mabadiliko anayofanya kwanza anahusisha ile safu ya mbele au beki wa pembeni. Wakati huu miguu mipya inakuja na nguvu mpya na kimkakati. Nyinyi mshachoshwa kumiliki mpira ambao hauna matunda, anakuja anakudhuru. Alifanya hivi. Kwa hiyo mtego mmoja wapo ukianza kujichanganya ni pale ambapo unamiliki mpira, kama haukuwa makini anakudhuru. Nakupa mfano. Nikupe Zamalek au RS Berkane au Stade Malien. Zamalek walienda Afrika Kusini wakamiliki mpira asilimia 55. Yaani ukifanya hivyo tu kwanza hapo wanaona yep, umekuja kwa asilimia 45. Lakini kufika kupiga mashuti, walipiga mashuti matano, mawili on target, wakati wao walipiga mashuti 7, mawili on target. Mechi ikaisha bila bila. Marudiano. Marudiano Zamalek wako nyumbani kwenye maelfu ya mashabiki wao. Wakaendelea kuingia wakaupiga mwingi mno. Safari hii wakamiliki mpira asilimia 63. Sawa. Wao Stellenbosch asilimia 37. Lakini mechi nzima wakapiga mashuti 10, mawili tu on target. Stellenbosch wakapiga mashuti 7, matatu on target, yote kipindi cha pili. Sababu ule mpango kazi wake kwenye kikosi chake kipindi cha pili dakika ya 45 akabadilisha wachezaji wawili. Akambadilisha David Titus winga wa kulia, akamuingiza Lesiba Nko. Akambadilisha winga wa kushoto Ginon Palace, akamuingiza Chumani, anaitwa Chumani, majina yao magumu ya South Africa. Akamuingiza Chumani kwa ufupi. Chumani Busaka akamuingiza. Dakika ya 60 akatoa pale mbele, akamtoa Ashley Cupido, akamuingiza kuna mtu anaitwa Salene Banz. Akamtoa Andre de Jong, mchezaji wa kimataifa kutoka New Zealand, badala yake akamuingiza kuna mtu anaitwa Komotojo. Sawa. Ambao ni nguvu mpya. Walipoingia mpaka mapumziko walikuwa wamepiga mashuti matatu tu, yote off target. Kipindi cha pili wakiwa na nguvu za ziada, Zamalek wakianza kuathirika kwa sababu wanamiliki mpira halafu wapate nafasi ya kufunga. Kumbe ndio mpango kazi wa Steve Barker.
Matokeo yake kuna kiungo anaitwa Sile Nduli akaja kufunga katika dakika ya 79, mechi kaisha 1-0. Watu wengine tunaweza kusema Stellenbosch noma, amebahatisha, amemtoa bingwa mtetezi. Hapana, ule ni mpango kazi ambao amekuwa akifanya hivyo. Alicheza dhidi ya Stade Malien. Stade Malien kwenye kundi walienda kule Afrika Kusini, wakaupiga mwingi mno, wakaingia kwenye mkenge, walimiliki mpira asilimia 53 mechi nzima, wakapiga mashuti 13, 4 on target. Wao wakamiliki mpira kwa asilimia 47. Kwenye asilimia 47 wakapiga mashuti 19, 11 on target, wakawakamua 2-0. Sawa. Waliporudiana Stade Malien ya Mali wakashtuka. Kushtuka hawakujihusisha kumiliki mpira sasa. Wakawachia wao wakamiliki mpira asilimia 64. Mechi nzima matokeo yake hawa Stellenbosch walipoachiwa mpira asilimia 64 wakapiga mashuti 8, matatu on target, alafu Stade Malien wakapiga mashuti takriban 11, 4 on target, wakawafunga 2-0 baada ya kuachia mpira wao. Wao 1116, wastani wa mipira 139 kila mechi. Kwa hiyo ukijipanga vizuri, mtego mmoja wapo ni huu. Hana mtego mwingine mwalimu Steve Barker. Nitakupa mifano mingi na RS Berkane. RS Berkane si timu kubwa sana. Ni timu sasa hivi kwa ubora baada ya Simba inayokuja ni RS Berkane.
Lakini kwa tafsiri hiyo ukiangalia kikosi cha Simba kama hao wachezaji wasitegue mitego ya mpinzani wao
Sio kikosi, ni kocha. Fadlu anayo majibu na nitakupa. Subiri. Mechi na RS Berkane. RS Berkane si wakubwa. Lakini walipocheza na Stellenbosch hawakujitutumua kwamba sisi wakubwa. Walifanya tafiti au ma video analyst, taarifa hata hizi tunazozungumza, tabia yao ya kucheza inajulikana. Yani Simba washindwe wenyewe kiufundi, kwa sababu Simba wana uwezo mkubwa wa kushinda. RS Berkane walifanyaje? Ni kwamba wameenda kucheza kule Morocco. RS Berkane wana fainali wa michuano hii msimu uliopita. Unajua walichofanya? Walitaka waachie mtego wao wamiliki mpira. Wale wakimiliki mpira wanapanda juu, halafu hawana uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Ndio maana mpaka sasa mchezaji anayeongoza kwa kuwaletea mabao ni beki wao anaitwa Fawaz Basadien, ambaye kafunga goli moja, akatoa assist mbili, kachangia mabao matatu. Wakiwa na mali, nimekutajia wanapoteza mipira. Sasa RS Berkane kwa kuwasusia possession wale wakashtuka, hawakukubali. Walichofanya RS Berkane walipanga baada ya golikipa 8-2. Sio unaelewa? Nikisema 8-2 kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana ni 4-4-2. Kwenye kucheza waliwaacha mbele, kuna mtu anaitwa Osama Limliu ambaye ndo alikuwa mbele kwenye average position. Hakuwa peke yake Osama, alikuwa na mshambuliaji mwenzake Osama, alikuwa na Riah Imadi. Waliobaki wachezaji wote wa RS Berkane walikuwa nyuma ya mstari wakati wa uwanja. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Walimiliki asilimia 47 Stellenbosch. Wanapaparika, hawatulii wakiwa karibu na lango. Ndio maana wamegongesha nguzo mara 6, counter attacks wamezifanya 5. Mechi hii si wako nyuma wengi, ikipigwa kamba waliwafunga 5-0. Sisi tunaelewa vizuri. Marudiano Afrika Kusini, RS Berkane wamefanya stadi zao za kutosha. Safari hii kule wakawachia mpira wao. Stellenbosch wakamiliki mpira asilimia 61, RS Berkane asilimia 39. Mechi imeisha, RS Berkane wamepiga mashuti 15, 6 on target, 3 kamba. Wao wenyeji wamemiliki mpira asilimia 61, wamepiga mashuti 8 on target, mashuti 2, wamefungwa 3-1. Nitakutajia mfano mwingine. Stellenbosch washakutana na Fadlu Davids. Hapa sasa wana Simba wa Tanzania wasiwe na pressure yoyote. Fadlu Davids haya ninayoyasema.
nje ya Simba
Na leo pia nimezungumza naye, nijaribu kukumbusha akacheka kishenzi. Anawajua vizuri mno. Steve Barker anamjua vizuri. Kocha Fadlu Davids ni mzaliwa wa Cape Town, mtoto wa mji. Walikutana tarehe 15 mwezi wa 3 2023 katika ligi kuu. Wakati huo Fadlu Davids anafundisha timu ya kichovu mno, kwa maana rasilimali wachezaji uwanjani, inaitwa Maritzburg. Ilikuwa inaongozwa na John Maduka. Alipoondolewa John Maduka, Fadlu Davids ndo akapewa kuiongoza. Mzunguko wa kwanza Maritzburg walicheza na Stellenbosch ya mwalimu Steve Barker. Huyu Steve Barker yupo tangu 2017. Sawa. Walipokutana, John Maduka hajui vizuri, akamiliki sana mpira, akamiliki mpira kipindi cha kwanza asilimia 54, tuseme mpaka mechi ni average asilimia 54. Hiyo mechi Maritzburg wakafungwa bao 3. Sawa. Ambao waliupiga mwingi. Walipokuja kurudiana tena mzunguko wa pili, Hamad wanamkuta Fadlu Davids. Fadlu Davids asidanganye mtu, mbali na kwamba ni kocha, ni mzuri sana, haya ninayozungumza zungumza. Yaani kumsoma mpinzani, kujua uimara wake strength, kujua weakness yake udhaifu, alafu uweze kucapitalize. Unatumia vipi udhaifu wake kupata mabao. Sasa Fadlu Davids ana wachezaji wa kuungaunga, sawa.
Akiwemo beki wa Stellenbosch wa katikati anaitwa Thabo Moloisane, yeye alikuwa anamjua, ni kijana wake, alikuwa naye Maritzburg. Watakapokuja anamjua vizuri, wanamtegemea beki wa kati, ni kijana wa Fadlu Davids. Sasa walipokutana, Fadlu Davids yuko very smart. Kipindi cha kwanza kamiliki mpira, kumiliki mpira akafunga bao kwenye dakika ya 33. Alifunga Rowan Lancaster Human ambaye Fadlu Davids kikosi chake alipanga 3 4 2 1. Sawa? Amini, sorry. 3 baada ya golikipa 3 4 1 2. Hawa huyu mmoja anaitwa Rowan Lancaster Human, alafu wale wawili mbele kuna Amadu Sukun kushoto, kulia kulikuwa na Karim Kimvuidi. Najua unamsikia tetesi zinazungumza nyingi. Alikuwa wa Fadlu Davids, ndio maana anahusishwa na Simba. Kwamba ni rais wakimuhitaji Simba. Fadlu Davids ni kijana wake Kimvuidi, yupo Orlando. Sasa ilivyokuwa ni kwamba Fadlu Davids alimstukia. Kipindi cha kwanza akapata bao. Kipindi cha pili wale Stellenbosch, mwalimu Steve Barker akabadilisha upande wa kushoto wote. Yaani beki tatu wake Fawaz Basadien akambadilisha beki wake hapa ni Sibia, beki wa kati kushoto akambadilisha kiungo wake anaitwa Ibrahim Jabar Nigeria akambadilisha winga wa kushoto anaitwa Antonio Van Wyk akambadilisha, alafu akabadilisha winga wake wa kulia ambaye ni Devin Titus. Ni mbinu hizo, anabishana hapo na Fadlu Davids kimbinu. Fadlu Davids anamsoma, alipoona hivyo akamwambia wewe usinitanie, naye akabadilisha wa mbele wote pia, akamtoa Kimvuidi, akamtoa Kimvuidi, alikuwa mbali na Kimvuidi, alikuwa na Lancaster hapa nyuma, akamtoa na Sukulu, akaongeza watu wengine. Hiyo mechi hiyo Stellenbosch wakamiliki mpira kwa asilimia 66, Fadlu Davids asilimia 34. Anamjua, wakimiliki mpira huwa wanavuruga, kwa sababu sio staili yao ya kwenda kukufunga. Wanapenda uwe na mpira upande karibu na kati ya uwanja, kama wakati Simba wanafunga goli na Mudathir mechi dhidi ya Mbeya City, alafu wao ndio waje kucapitalize hizi corridors za pembeni. Sasa wakimiliki wao, wewe uko nyuma, sio wazuri kutunza mali na wachezaji wao sio wa kutisha kihivyo, ni wazuri kwa sababu wako nusu finali, usiwapuuze, lakini uimara wao upo kwa kocha Steve Barker. Hiyo mechi matokeo yake kocha Fadlu Davids akashinda bao 1-0. Wakamaliza. Hiyo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3, mwezi wa 5, 15, I mean tarehe 15, tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025. Fadlu Davids Maritzburg, ligi nzima mechi 30 walishinda mechi 7 tu. Mojawapo ni hii. Sawa. Na waliteremka daraja kwa sababu walimaliza na pointi 30. Fadlu Davids akafungasha virago. Kwa hiyo anamjua Steve Barker. Hii sasa habari njema kama hujaniuliza. Anaijua Stellenbosch vizuri, mbinu zao, labda Steve Barker aje na mbinu nyingine. Mbinu zile alizozitumia akawanyosha Zamalek. Mbinu zile ambazo RS Berkane waliwashtukia. Mbinu zile aliwanyosha Stade Malien. Mbinu zile anazijua pia kocha Nasreddine Nabi. Tayari msimu wa shamshona mechi 3. Tena mechi ya mwisho ilikuwa ni tarehe 8 kapigwa 3-1. Mechi ambayo Nasreddine Nabi dakika ya 35 dakika ya 77 mchezaji wake Brandon Peterson alitoa kadi nyekundu. Wakati huo mechi ilikuwa 1-1. Stellenbosch baada Kaizer Chiefs kupungukiwa wachezaji wakabaki 10, si ndio wakaanza kumiliki, wakawa wanaenda wakimiliki mpira wanakuja wanakuwa dhaifu, sio naelewa vizuri. Nabi na Kaizer Chiefs katika kuanzia dakika 77 wakiwa pungufu wakafunga mabao mawili. Bao kafunga ule Mmodi, bao kafunga Mfundo Vilakazi. Moja dakika 90 plus 5, moja 90 plus 11, yani dakika zile za nyongeza baada ya mpira kumalizika. Wakafa 3-1 wakati wanamiliki zaidi mpira wao, wakati wanacheza wakiwa wengi. Mechi tarehe 11 dhidi ya Orlando Pirates. Huyu huyu Steve Barker. Hii sasa iko tofauti na story ya na Kaizer Chiefs. Hii mechi ilisha bila bila. Kwa nini ilikuwa bila bila? Dakika 35 Onyango Mandela, unamjua mchezaji wa kimataifa wa Kenya. Alipata tunasema alifanya technical foul. Yaani foul ya mtu wa mwisho. Alifanya makosa yale tunaita DOGSO, denying an obvious goal scoring opportunity kwa mpinzani. Akapata kadi nyekundu. Ilikuwa dakika 35. Wanacheza na Orlando Pirates. Unajua Orlando Pirates ni timu bora hivi sasa kule Afrika Kusini. Hivi sasa ipo hatua nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanacheza na Stellenbosch dakika 35 wamepewa kadi nyekundu. Unategemea nini? Basi wao kitendo cha kupungua, wana uwezo mkubwa sana wa kuweka mbinyu nyuma, wewe baki na mpira ufungi. Walimiliki mpira asilimia 71 Orlando Pirates, mechi imeisha bila bila. Nimekupa tabia tofauti tofauti za Stellenbosch, namna wanapomiliki mpira, lakini wanakuwa hatari sana wanapozuia zaidi, kwa sababu wanaminya, wewe upate nafasi. Walikandwa goli 8 na RS Berkane kwa sababu waliachiwa, wamiliki wakaingia kwenye mtego. Walifungwa 2-2 na Stade Malien kwa sababu walimiliki mpira kwa asilimia 64. Waliifunga Zamalek kwa sababu zipo sababu nyingi, maana usichukue tu kwamba hili ndio jibu. Zipo sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba wao ukimiliki zaidi mpira halafu huna umakini katika kuzuia mipira ya kushtukiza, ndio wanakudhuru. Wakimiliki wao huwa wana struggle kuja ku unlock ukuta wenu. Nimeeleza kwa kirefu. Shukrani jazila. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba Fadlu Davids kwa sababu anawajua vizuri, yaani mbali na mambo yote, kwanza Simba wana wachezaji wa ubora katika nafasi nyingi, ndio maana wachezaji saba kikosi bora wapo, lakini Fadlu Davids ndio mtaji. Naamini kwa kile alichokifanya dhidi ya Stellenbosch wakati akiwa na timu kimeo ya Maritzburg, sasa hivi yupo katika timu bora namba 4 kwa ubora barani Afrika Simba. Sasa hivi akiwa tayari ameweka rekodi nyingine, yeye ndo aliwaonea sana timu kutoka ukanda wa kaskazini, UNAF, Ittihad Shamal Al-Firqiya Likurati Al-Qadar, timu kufuzu hatua ya makundi kawapiga Al Ahli Tripoli 3-1 kwa Mkapa. Kwenye makundi kacheza na CS Sfaxien ya Tunisia kampiga 2-1 kwa Mkapa. Kwenye makundi kacheza na CS Constantine kawapiga 2-0 kwa Mkapa. Robo finali kampiga kwa penalty Al Masry. Kwa hiyo ana nguvu kubwa ya kisaikolojia, anajua namna ya kucheza, naamini mambo yakienda vizuri anaweza kashinda, ingawa mpira wa miguu ni dakika 90. Lazima kuheshimu Stellenbosch, na sababu mojawapo ya kupata matokeo bora itakuwa ni pamoja na kujituma mwanzo mwisho kama walivyoonyesha katika hizi mechi zilizopita. Mwisho wa siku Simba watafurahi, Watanzania wanaweza wakafurahi pindi wakicheza karata zao vizuri katika mechi hizi.